Taifa la Mungu, ni lazima tuamke, tutambue ya kwamba kuna nguvu ambazo zinatawala. Tunapigana na nguvu zilizo nje ya ulimwengu huu wa kuonekana. Waefeso 6:12 inasema, maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala, wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Ulimwengu huu wa giza unaowamiliki, na sio wanadamu kama mimi na wewe, ni watawala, ni nguvu ambazo zinaitwa principalities and powers kwa lugha ya Kiingereza. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi, tokea jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Leo nazungumzia kuhusu fundisho linalo kichwa nguvu zinazotawala au the controlling powers, the controlling powers. Waefeso ametukumbusha kwamba vita vyetu si kati yetu na binadamu. Hatupigani na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kiroho. Tunapigana na watawala. Kuna watu wanatawala ulimwengu huu, wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Hawa watawala ni akina nani? Hawa watawala wanaishi wapi? Hawa watawala wanafanya kazi yao kivipi? Ndugu yangu, dada yangu, kumbuka ya kwamba shetani ni pepo, ni spirit, na mapepo yake na yeye mwenyewe wanahitaji mwili wako na mwili wangu ili waweze kutawala na kuelekeza ulimwengu huu wa kuonekana. Bila mwili wako na wangu hawana uwezo wowote, na ni lazima watie akili yako na yangu giza ili watutawale, watuelekeze kulingana na mamlaka yao na sheria zao na kanuni zao. Hawa watawala wanatumia nguvu ya giza. Wakorintho 2 sura ile ya 4 mstari wa 3 na 4 nasema, maana kama habari njema tunayoihubiri imefichika, imefichika tu kwa wale wanaopotea, wale wanaopotea, wale ambao wamepotoshwa, wale ambao akili zao zimetiwa giza na mtawala wa dunia hii. Mstari wa 4 nasema, hao hawaamini kwa sababu yule mungu wa ulimwengu huu, kuna mungu wa ulimwengu huu ambao ni Ibilisi. Inarudia mstari wa 4, hao hawaamini kwa sababu yule mungu wa ulimwengu huu amezitia giza akili zao wasipate kuona wazi mwanga wa habari njema ya utukufu wa Kristu ambao ni mfano kamili wa Mungu. Mungu wa ulimwengu huu ambao ni Ibilisi ametia giza akili za wanadamu na anawatumia, anawatumikisha. Shetani anahitaji mwili wako na mwili wangu ili afaulu. Mara nyingi unasikia jina linatumika la deep state. Watu wanasema mara nyingi deep state. Yaani ni kama kwa kutafsiri directly, ni kama serikali ya ndani, ni kama watawala wa ndani, wa undani wa serikali wanaosema na kuelekeza mambo. Je, hizi tawala zipo? Hizi deep state zipo? Ni akina nani na zinafanya kazi kwa jinsi gani? Nakumbusha msikilizaji na mtazamaji wangu ya kwamba kuna falme mbili duniani. Kuna ufalme wa mwanga na kuna ufalme wa giza. Asa inategemea wewe unatumikishwa na serikali gani, ya mwanga ya Mungu au ya giza ya Ibilisi. Serikali ya ndani deep state ambaye haiongozwi na maagizo na kanuni za Mungu, basi itakuwa inaongozwa na maagizo na kanuni za Mungu wa dunia hii ambaye ni Ibilisi. Akili zao zimetiwa giza. Akili zao zimetiwa giza. Na ndio maana wiki moja imepita nilitoa fundisho lenye kichwa kwa Kiingereza, Who Bewitched Our Politicians, Leaders and Us as Citizens? Ni nani aliyewaroga viongozi wetu, wanasiasa wetu na hata sisi wananchi? Na ndani ya siku 3 mtandao wa Facebook ukazuia ule ujumbe usisambazwe kwa vikundi vingine vya Facebook. Kinyume na kanuni zao walisema ndio ujumbe wangu. Nikaa najiuliza kanuni zipi ndizo wanazotumia. Fundisho lenyewe linafundisha kupigana na ufisadi, kupigana na mauaji, utoaji wa mimba, kupigana na waporaji wa mali ya umma, wezi, udanganyifu na wanasiasa na siasa mbaya. Kanuni zipi ambazo nilienda kinyume nazo? Wanatumia kanuni za nani?
Ndani ya siku 3 nikafungiwa, na walipofungua nikajaribu kutuma tena, nilituma kwa kundi kimoja tu na wakafunga tena akaunti yangu isiweze kutuma. Wanatumia kanuni zipi? Kama ni za Mungu hawatauficha au kuzuia ujumbe wa Mungu. Ujumbe wenyewe ulitoka kwenye Wagalatia 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Enyi Wagalatia, mmekuwa wajinga kweli, ni nani aliyewaroga? Ndio ujumbe wa Mungu nauliza. Na ndio nikauliza, nani aliyeturoga sisi Kenya, Uganda, Tanzania, Amerika, China, Russia na manchi zingine? Nani ndiye aliyeturoga? Naendelea kusoma. Habari juu ya kusulubiwa kwake Yesu Kristo ilielezwa waziwazi mbele ya macho yenu. Napenda kujua tu kitu kimoja kutoka kwenu. Je, mlipokea Roho wa Mungu kwa sababu ya kutimiza matakwa ya sheria au kwa sababu ya kuisikia na kuiamini Injili? Je, nyinyi mmekuwa wajinga kiasi hicho? Nyinyi mlianza yote kwa msaada wa Roho. Je, mnataka sasa kumaliza kwa nguvu zenyu wenyewe msaada wa mwili? Mnataka kuingia kwa ulimwengu wa giza, kuongozwa na Mungu wa dunia hii? Nizungumzia tamaa ya dunia hii, uporaji wa mali ya umma, uuaji kwa ajili ya mali, mambo mengi yaendi sawa, ufisadi wa hali ya juu, mbinu za giza za kuiba zaidi, za kuendelea kutawala zaidi. Haya ndio mambo ambayo nilizungumzia. Wanapozuia nasema niko kinyume na kanuni zao, na shangaa ni kanuni zipi? Haya ni mambo yanayotendeka dunia nzima, yapo sasa hivi yanaendelea. Hawataki tuyapinge. Akina nani hawa? Ama deep state ni akina nani? Nani wanasimamia hizi kanuni? Ukienda kwa mitandao ya kijamii, social media, utapata uchafu mwingi mno. Kule kuna picha za ngono tena zaidi nyingi, lakini hazipo kinyume na kanuni zao. Kule kuna njia za hata utoaji mimba, na utapata wapi hizi service, utaenda kwa huduma hii, zile si kinyume na kanuni zao. Kule kuna hata hali ya kujitoa uhai, suicide. Wanafundisha vijana wetu kuwaharibu na kuwamaliza, lakini si kinyume na kanuni zao, zile hazizuiliwi. Jinsi ya kumaliza dunia kupitia COVID na mavaksini. Sio mavaksini yote, lakini mengine kweli yanatengenezwa kwa kusudi la kuweza kucontrol population ya dunia. Haya yote si kinyume na kanuni zao, lakini toa ujumbe unaoleta mwanga wa Kristo. Kupinga haya mambo kinyume na ufalme wa mwanga, unaambiwa unazuia kanuni zao. Ni kanuni zipi? Zilitoka kwa nani? Nani wanaozisimamia? Hakika nataka niwaambie, hauwezi zuia sauti ya Mungu. Ujumbe huu wa nani aliyeroga viongozi wetu, wanasiasa na si wananchi, kwa lugha ya Kiingereza, bado upo kwenye mtandao wangu wa YouTube, Steve wa Yesu. Na hata kama watazuia mtandao huu, nataka nikuhakikishia kwamba Mungu muumbaji anayeumba vyote ataumba njia mpya. Kama anatengeneza barabara kwenye bahari, hakuna linaloweza kumshinda. Kama anamfufua Lazaro, hakuna linaloweza kumshinda. Hatutatawaliwa kwa uoga na hawa watawala. Wakristo ni lazima tuamke. Hizi serikali za ndani, hawa watawala wa ndani wanatawala kila sehemu ya maisha yetu. Hata wanataka kutawala mafikira yetu, yale tunayoona, yale tunayosikia, ili watie giza kupitia kwa vitu ambavyo tunasikia na kuona. Vile ambavyo tutaleta mwanga wanazuia, vile vya giza tunataka viendelee. Ni lazima tuamke, kwa sababu hawawezi kumaliza dunia kwa mbinu zao, kwa maana hawakuumba dunia, hawakuumba mwanadamu yote, hawana ruksa yoyote ya kuweza kuendelea kuua wananchi, kuua watu wa dunia hii kwa mbinu zao mbaya. Ukienda kule Amerika utapata kwenye mastate fulani fulani, maeneo fulani fulani, wanakubali mafundisho kuhusu nguvu za giza, kuhusu ibilisi, watoto wafundishwe, lakini taja jina la Kristu unaingia kwenye shida. Ni kanuni za nani? Ndio bado nashangaa. Nguvu ipi iko nyuma ya haya mambo kama si nguvu ya Mungu wa ulimwengu huu? Ndio nashangaa na haya mambo. Watu wanakufa na mambo ya COVID na njaa. Viongozi wetu wako busy wa kupigania mamlaka, madaraka, nguvu. Wanatafuta mbinu za kushinda tu uongozi. Hawafikiri mambo ya wananchi, wanatafuta mambo tu ya kuchukua mamlaka na kuiba mali ya umma. Na ukizungumza haya mambo unaenda kinyume na kanuni. Kanuni za nani? Kuzuia sauti ya Mungu haitawezekana, na huyu Mungu anaona yote. Wakristo lazima tuamke. Watu ambao wako soba, watu ambao wanamwamini Mungu lazima tuamke, tuelekee Mungu na njia zake, kwa maana ufalme wake unanyakuliwa na watu wa dunia hii. Waefeso 6:13 nasema, kwa sababu hiyo vaeni silaha za Mungu Kuna silaha za Mungu za vita tunaambiwa tuvae, ili siku ile itakapofika muweze kuyapinga mashambulizi ya adui mwovu Shetani na vibaraka wake, na mkisha pigana mpaka mwisho mtakuwa bado mko imara. Ni lazima tujiandae kiroho, lazima tujiandae, kwa maana tunaishi kwa siku ambazo ni giza, siku ovu zimeshafika. Mathayo 11:12 anasema, tangu wakati wa Yohane Mbatizaji mpaka leo hii ufalme wa mbinguni unashambuliwa vikali, na watu wakali wanajaribu kunyakua kwa nguvu. Watawala hawa wa ndani wanajaribu kunyakua kwa nguvu, na sisi tunashirikiana nao kwa kuelekea kwa njia zao, kwa kunyamaza kwetu na kutii njia zao bila kuuliza maswali. Tutapokeaje tena utawala huu ambao tunanyang'anywa? Warumi 12:2 nasema, kumbuka natumia nguvu, sio nguvu ya kimwili mbali nguvu ya kiroho. Warumi 12:2 nasema, msiige mitindo ya ulimwengu huu, msiwafuate wale, msiwasikilize wale, mbali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikira zenu. Vita kubwa iko kwenye fikira, kwenye akili zetu, pale ndio vita kubwa. Ndio maana hata control, unasikia nini, unaona nini, ili watawale fikira zako, watie giza. Neno lazidi kusema, hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema, kama hamtaiga mitindo yao. Wanakuja na mitindo mingi ya kupendeza, lakini mbinu za ibilisi na watawala wake. Ndio tujue mapenzi ya Mungu na kilicho kamili mbele ya Mwenyezi Mungu. Lazima tutunze fikira zetu, tuzipatie kile kinachofaa. Hata wakizuia, Mungu atatengeneza njia. Warumi 12:1 nasema, kwa hiyo ndugu zangu, maadamu Mungu ni mwenye huruma nyingi, na wasihi kwa moyo wote, mtoleeni Mungu miili yenu kama tambiko iliyo hai, takatifu na yenye kupendeza. Hii ndiyo njia yenye halisi ya kumwabudu. Miili yetu iwe tambiko hai, miili yetu tuitunze, tuifunike vizuri, tuishi maisha ili tuweze kushinda ulimwengu wa giza ambao unachukua utawala ambao Mungu alitupatia. Wakati umefika wa kusimama na kuhesabiwa. Wakati ni huu. Uko kwenye ufalme upi? Ufalme wa mwanga au ufalme wa giza? Hawa watawala wa ndani wanaoongozwa na ufalme wa giza au utawala wa mwanga ambao uliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo pamoja na wewe na mimi. Leo tuombe msamaha kwa Mungu kwa kushirikiana na wandani hawa kwa mbinu zao ovu. Tuombe neema ya kurudi kwa njia za Mungu kwa mwanga wa Kristo na neema ya kusimama na ufalme wa mwanga liwe liwalo, kusimama na Mungu milele yote. Ndio nacho kuombea leo, najiombea mwenyewe leo, ili simame na Mungu hapa duniani, atufanikishe tu watawala tena mpaka tufike kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina.